Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hualigeni mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo tuende tukaangaza zile habari za michezo ambazo zimeweza kubamba kunako klabu ya soka Yanga Sports Club, hususan kwa sasa ni dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026 ambapo Yanga Sports Club wamezamiria kufanya vizuri kuelekea katika msimu huo, hususan kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga Sports Club malengo yao ni kufika hatua ya makundi kwa mujibu wa Injinia Hersi Said. Kwa hiyo wameweza kuthibitisha kwamba usajili ambao wameweza kufanya ni usajili wa wachezaji bora. Tena amethibitisha kwamba usajili wa msimu ambao wameufanya ni usajili bora kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo siku ya leo, tutakwenda kuangaza ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ili kuweza kupisha nafasi wachezaji wengine waweze kusajiliwa ndani ya kikosi hiko kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Hebu bwana, kabla ya kuendelea mbali kwenda kuzifahamu zile mbivu na mbichi, wewe kama ni mdau wa Yanga Sports Club unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaamini klabu hiyo itakwenda kufanya vizuri kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mdau unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani. Sasa pasipo kupoteza muda, ngoja tukaangalie ile orodha ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wameweza kumtema ni golikipa Abubakar Komeni, ambapo sababu za Yanga Sports Club kumwacha golikipa huyu ni kutokana na golikipa huyu kushindwa kupata nafasi mbele ya golikipa namba 1 Djigui Diarra. Kwa hiyo Yanga Sports Club wataingia sokoni kwenda kumtafuta golikipa mzao mwingine ambaye atakwenda kumpa changamoto golikipa anofahamika kwa jina la Djigui Diarra. Mchezaji namba 2 mzawa ambaye Yanga Sports Club wamemtema ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Malikisha. Sote tunafahamu Farid Mussa Malikisha ameshindwa kupata nafasi ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Nyota huyo amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na klabu ya soka Yanga Sports Club hawapo tayari tena kumpatia mkataba nyota huyu Farid Mussa Malikisha. Kwa hiyo anakwenda kuondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota mwingine mzao ambaye Yanga wanaachana naye ni Dennis Nkane the Wonder Kid. Mchezaji huyu alisajiliwa kutokea Biashara United. Tokea jiunge na Yanga Sports Club ni misimu mingi imepita, lakini bado hajajipata kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga wanakwenda kumtoa kwa mkopo kuelekea katika msimu ujao, kwa sababu bado Yanga wana imani naye na uwezo wake. Kwa hiyo tunaona atakwenda kutafuta timu ambapo nyota huyu, taarifa za ndani kabisa, huenda akajiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungu Nungu. Tunafahamu wote Jonas Mkude ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga akitokea Simba katika msimu wa mwaka 2023 2024. Nyota huyu alisaini kandarasi ya miaka miwili, hatimaye mkataba wake umemalizika na klabu ya soka Yanga Sports Club hapo tayari tena kumuongezea mkataba, na mchezaji huyu tunaona mwenyewe pia haridhishwi na kile ambacho anafanyiwa ndani ya Yanga Sports Club, kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya kumaliza mkataba wake. Nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy. Sote tunafahamu Salumu Abubakar Sure Boy ni kiungo mzuri ambaye kwa upande mwingine wadau wengi wa klabu ya soka Yanga wangetamani kumuona, lakini umri umekwenda. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuachana naye mara baada ya mkataba wake kumalizika. Kwa hiyo Yanga wanaingia sokoni kutafuta mwanajeshi mwingine ambaye atakwenda kucheza eneo la katikati. Nyota mwingine ambaye Yanga wanaachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nickson Clement Kibabage. Taarifa za ndani kabisa, nyota huyo amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini Yanga hawapo tayari tena kumwongezea mkataba mwingine nyota huyu kutokana kwamba hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa sasa anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani, hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaona ndoa ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Nixon Clement Kibabage na klabu ya soka ya Yanga imefikia tamati. Nyota ambao wamemaliza mikataba wapo katika mazungumzo ya kuongezewa mikataba mipya ndani ya Yanga Sports Club. Nyota wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, ambapo Job amemaliza mkataba na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wapo katika harakati za kufanya mazungumzo ili kuweza kumuongezea mkataba nyota huyo mzawa. Lakini nyota mwingine mzawa ambaye amemaliza mkataba ni Mudathiri ya haya basi, kiungo mashuhuri kabisa, ambapo nyota huyu kwa sasa yupo katika mazungumzo ya kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo Mudathiri anahitaji kiasi cha shilingi milioni 150 na fedha ya mshahara kwa mwezi milioni 15. Lakini kwa sasa inaonekana kuwa ngumu kwa Yanga kutoa dau hilo, akisema wao wanataka kumlipa milioni 10 na kumpa fedha usajili milioni 100. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Mudathiri akabakia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa ambao wanatemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, wengine wakiwa katika harakati za kuboreshewa mikataba yao. Lakini tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, nyota wa kwanza ambaye ameweza kuondoka ni Stephane Aziz Ki. Sote tunafahamu Yanga Sports Club wamemuuza Stephane Aziz Ki kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ambapo Yanga wameweza kupokea zaidi ya bilioni 1.7 fedha taslim, kwa sababu Wydad walinunua mkataba wa mchezaji huyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia Stephane Aziz Ki hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao, licha ya tetesi kusema kwamba nyota huyo hakuuzwa, alitolewa kwa mkopo, lakini hapana, anarejea kuitumikia klabu yake ya Wydad mara baada ya ligi mbalimbali kuanza duniani. Nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club wamemaliza mkataba naye ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mshambuliaji ambaye alijiunga na Yanga akitokea Power Dynamos ya pale nchini kwao Zambia. Nyota huyu tunaona amehudumu kwa Yanga kwa kipindi cha misimu miwili na nusu, hatimaye amemaliza mkataba wake na amejiunga na moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu nchini pale Iraq. Kwa hiyo tunaona vile vile tayari ameshatambulishwa kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo Kennedy Musonda hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na Yanga Sports Club ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Chama alijiunga na Yanga katika msimu wa mwaka 2024-2025. Matarajio yake ilikuwa ni kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini nyota huyu tunaona kutokana na kushindwa kupata nafasi na alikuwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja, Yanga wameamua kuachana na nyota huyu kuto kumuongezea mkataba mwingine. Kwa sasa Yanga anaofa kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club sambamba na klabu ya Zesco inayoshiriki ligi kuu nchini Zambia. Kwa hiyo kwa sasa anazichakata ofa hizo moja kwa moja, klabu ambayo itamvutia atakwenda kujiunga nayo. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo ni Jonathan Ikangalombo. Yanga wakati wanamsajili walitegemea mambo makubwa kutoka kwake, lakini nyota huyu tunaona ameshindwa kuonyesha makeke yale ambayo alikuwa akionyesha katika klabu ya AS Vita, klabu ya pale nchini Kongo. Kwa hiyo Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo au kumuuza moja kwa moja kuelekea katika msimu unaokwenda kuanza. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine ni Yao Attohoula Kwas. Kwas amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Sababu za Yanga kuachana na nyota na kushindwa kumuongezea mkataba mwingine ni majeraha ambayo amekuwa yakimweka nje mara kwa mara. Kwa hiyo Yanga wanaingia sokoni kwenda kutafuta fullback namba 2 ambaye atakwenda kuwa bora na kusaidiana na wachezaji ambao watakuwepo katika eneo la fullback namba 2 kama Kibwana Shomari, bila kumsahau Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo Yanga wanaachana Yao Attohoula Kwas, raia wa Ivory Coast, kutokana na kuwa na majeraha. Lakini nyota mwingine wa kigeni ambaye amemaliza mkataba mpaka sasa hajasaini mkataba mpya akidai apewe dau kubwa ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Max Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua amemaliza mkataba na Yanga Sports Club, lakini mpaka sasa wanachoshindwana ni dau ambalo Pacome ameliweka mezani sambamba na mshahara ambao anautaka kwa mwezi. Kama Yanga watafikia matakwa yake, basi nyota huyu kuna uwezekano mkubwa akasalia Jangwani. Kama mambo yakienda mrama, nyota huyu ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Max Nzengeli pia yeye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa Yanga wapo katika mchakato wa kuongea na klabu yake ya Manyema iliyopo pale nchini Kongo, ambapo klabu hiyo ilimtoa kwa mkopo wa miaka miwili ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Lakini kwa sasa Maniema wanachotaka ni kupewa fedha ya usajili wa moja kwa moja na si mkopo, lakini Yanga wao wanataka kumchukua tena kwa mkopo wa miaka miwili. Kwa hiyo kama Yanga watatimiza matakwa ambayo Maniema wanataka juu ya Max Nzengeli, kuna uwezekano akanunuliwa moja kwa moja ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Ikishindikana, Maniema wenyewe wanasema kwamba wana ofa nyingi kutoka katika vilabu mbalimbali. Kwa sasa wanachotaka ni kumuuza mchezaji huyo moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Yanga ambao kwa upande mwingine wamemaliza mikataba ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Wengine tayari wameshapewa thank you kuelekea katika msimu ujao.